Kweli uchawi kama ndoo hivi, mimi siwezi. Inabidi hapa nirudi kwa Mr. Kapuya. Nimwambie kwamba mimi uchawi hamna. Haya mambo mpaka lini? Mimi nilikuwa nachukulia rahisi tu kwamba yataisha haraka haraka. Nimechoka mimi jamani.
Hivyo tu? Bado hujachoka.
Nyota, naomba unisamehe. Mimi naacha uchawi. Sirudii tena, nakuomba. Naomba uniache niondoke.
Una hakika na hicho kitu unachokizungumza?
Nyota, mimi nakuapia haki ya Mungu. Haki ya Mungu siwezi kurudia tena, nimekoma mimi. Naomba uniache niondoke.
Vipi kama ukirudia tena?
Nikirudia nifanye kitu chochote kile unachokitaka. Sirudii.
Nyota, nisamehe. Mimi sihusiki katika hili. Ni Mr. Kapuya ndo ameniforce mimi nifanye hivi.
Sipa, nimekuonya mara kadhaa lakini hukunisikia. Ulikuwa unamaanisha nini?
Nyota, mbona umenikamia sana mimi mama yangu? Niache kidogo. Nyota, kumbuka mimi nilichokufanyia pale nyumbani. Nilikuwa nakubembeleza Regina na kutesa mimi nakutetea Nyota. Nimekufanyia mengi wewe Nyota. Unataka kuniua kweli? Ah, nionee huruma mtoto wa mwenzio. Kumbuka tulikuwa tunakula wote maandazi Nyota. Nilikuwa nakuletea mimi vibagia. Umesahau Nyota? Kweli najua hivi vita havinihusu. Na ndio maana hata mimi sijaweza kufanya lolote.
Ni kweli haikuhusu. Kwa nini sasa umeingilia?
Hii ni ya mwisho. Sirudi. Haki ya Mungu sirudi mimi. Sirudi, uchawi nimeshindwa.
Sasa ngoja nikukande.
Regina, unajua mimi kuna vitu sivielewi.
Vitu gani?
Unajua Nyota mimi ananichanganya na kunishangaza pia. Mfano kama ile siku ulivyokuwa unaumwa. Unajua alinisimulia kabla na hapo hapo akaniambia kuwa atakupigia simu. Na ni kweli sijakaa kidogo kweli ukapiga simu. Kwa hiyo mimi yani vile vitu vinakuwa vinanichanganya.
Grace, yaani kiukweli mimi mwenyewe Nyota ananichanganya. Yaani kuhusu ile tukio la kuumwa, hiyo siku nilikuwa naye, kuna mazungumzo tulikuwa tunaongea. Yaani mara ghafla pale tunazungumza akanivuta. Yaani nikajikuta kama vile naishiwa nguvu, nikadondoka chini. Kudondoka chini nikapoteza fahamu. Yaani kilichoendelea pale sikumbuki. Naenda kushtuka Nyota hayupo.
Regina, mimi nahisi tumfuatilie. Maki tusije tukawa tunaishi mle ndani na mtu wa ajabu. Na katika hili mimi nadhani ni vizuri kama ungemshirikisha na tukamponda. Nadhani atakuwa ajui.
Kweli umeongea kitu Grace, ili swala sio la kulifumbia macho. Inabidi tumshirikishe.
Sawa, ilikuwa ni hilo tu. Samahani lakini kwa kusimamisha. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na safari.
Regina, Regina. Najua mnajiuliza maswali mengi kuhusu mimi. Jibu ni kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
We Nyota,
Umejuaje kama sisi tunakuongelea wewe?
Tutaongea zaidi tukiwa nyumbani.
We Nyota, hebu jaribu kuwa na adabu na heshima basi. Hivyo unaona mimi tunalingana? Wewe unavyosema kwamba tutaongelea nyumbani, hapo umetusimamisha kufanya nini? We Nyota, umenisahau eh? Sasa naomba utuambie ulichokuwa unataka kukiongea.
Darejina, kwa sasa Kamponda ameniagiza dukani. Kitendo cha kuendelea kukaa hapa ni kama namkosea. Kwa kama ninavyowaomba, mfike nyumbani alafu mimi nikifika nitaelezea kila kitu.
Hem, tuondoke.
Sipa,
Ah, Mr. Kapuya, kumbe ni wewe.
ni kwa nini unalialia njia nzima kama mtoto wa kike?
Mr. Kapuya, yamenishinda. Mimi kuanzia sasa hivi sio mchawi tena.
Sipa, kaza. Wewe ni mtoto wa kiume, sio wa kike. Usijilizelize, unakuwa kama Zuchu.
Mr. Kapuya, yani uongo mbaya. Kuanzia sasa hivi mimi sidhani tena naweza nikashiriki kwenye kazi yako. Nilitafuta kazi ila hii kazi imenitoa jasho sana. Imekuwa kazi kufanya hii kazi Mr. Kapuya. Ah, mimi sitaki hii kazi. Serious kabisa. Mr. Kapuya, nimepigwa kama mtoto mdogo. Alafu tena ananiambia chagua moja. Uache uchawi au nikukande. Mimi nikachagua nisamee. Ila yule mtoto alivyo na roho mbaya, amenikanda vibaya mno. Nikavunga nimezimia. Kuzimia kufumbua jicho, ameondoka. Ndio nikanyanyuka. Yaani maumivu hapa Mr. Kapuya. Ndio maana unaona mimi nalia, sijui unaelewa. Ah.
Nimekupa nguvu, na sio nguvu za kiume, ni nguvu za kupambana na viumbe kama hawa. Inakuwaje unakimbia kimbia unalialia kama mtoto? Tena hadharani mchana kutwa watu wanakuona. Unatia aibu kazi yangu, unaifedhehesha nguvu yangu. Ina maana nimefanya makosa kukuchagua. Unamzungumzia mtoto gani?
Nazungumzia mtoto Nyota.
Unamzungumzia Nyota huyu huyu ambaye mimi nimekutana naye na nimemkanda?
Ah, Mr. Kapuya unadanganya. Umempiga Nyota wewe? Ah, hamna. Ah, ah. Babu, hapo umecheat.
Sasa nakwambiaje? Si unamuogopa huyo mtoto anaitwa Nyota? Atakapoiona sura yangu popote pale, sitaonyesha sura ya huruma hata kidogo. Nasemaje? Nitamkanda atakapoiona sura hii, nimgeuze geuze zaidi ya jinsi alivyokukanda. Nitakulipia kisasi.
Mr. Kapuya, tusije tukaacha andara.
Uniamini? Hata ikitokea ametokea hapa, aiza kuniona popote pale nikikutana naye, simuogopi. Nitamfanya lolote ninalolitaka. Si anajifanya yeye ni mtoto jeuri? Nitamwonyesha moto wangu.
Sawa mkuu.
Nakupenda sana, Penzi ya ghafla nikawa nauguza, teri aankhon mein nikaona dunia, wewe ni malaika wa maisha yangu pia.
Ukicheka najikuta napagawa, penzi lako baby linanichanganya. Usiku kucha nawaza sura yako, meri jana siwezi acha mapenzi yako.
Kuchi kuchi baby nakupenda, dili yangu yote ni yako mrembo, habibi wangu usiniache, teri mohabbat